Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania imeandaa siku ya shukrani kwa mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa. Tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika mkoa wetu bila kujali ukubwa au udogo, kwani kila mmoja ana mchango muhimu wa nafasi yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na ukweli kwamba tunawapongeza walipa kodi wote, pia tunaitumia siku hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti walipa kodi na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kulipa kodi, kusaidia shughuli usimamizi wa kodi. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi na pia kuwapa hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya sheria za kodi. Wakati tunaadhimisha siku hii ya mlipa kodi, ni wakati mwafaka kutafakari changamoto zilizopo na kuweka mikakati yetu ya ushirikiano na walipa kodi ambayo itatuwezesha kufanya kila mlipa kodi kutimiza wajibu wake. Bila kupatikana kwa mapato ya kutosha, malengo mengi ya serikali yanaweza yasifikiwe. Pia tunaposherehekea siku ya shukrani kwa mlipa kodi, kauli mbiu yetu kwa walipa kodi ni kwamba kodi yetu, maendeleo yetu, kuleta ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sherehe hizi za siku ya shukrani kwa mlipa kodi zinakwenda sambamba na mwaka wa tatu wa utekelezaji wa mpango mkakati wa sita wa miaka mitano wa 22/23 hadi 2026/27 wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Dhamira kuu ya mpango huu wa sita ni kurahisisha na kuimarisha ulipaji wa kodi wa hiari kwa maendeleo endelevu, tukiongozwa na dira yetu ambayo ni taasisi ya mapato inayoaminika kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango mkakati huu wa sita wa mamlaka umeweka malengo makuu yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Lengo la pili ni kuongeza uwajibikaji wa hiari miongoni mwa walipa kodi, kuboresha ufanisi na uendeshaji wa shughuli za mamlaka, kujenga taswira nzuri na mtazamo chanya wa shughuli za mamlaka, kujenga imani na ridhaa kwa walipa kodi, kuongeza matumizi ya mifumo na kuioanisha, kuboresha ubora wa takwimu na kuimarisha uwezo wa mamlaka. Ninayo imani kubwa kuwa mpango mkakati huu utaiwezesha mamlaka kuboresha utendaji wake na kuifanya kuwa ya kisasa, shirikishi, inayoendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia, kiuchumi, biashara nchini na duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutekeleza mpango mkakati wa sita wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kurahisisha ulipaji wa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma tumeanza mchakato wa kuanzisha vituo vya huduma katika maeneo ya Nzuguni na Mipango. Upembuzi yakinifu umeshafanyika na tayari tumeshawasilisha barua kwa Kamishna Mkuu kuomba kibali cha kuanza vituo hivyo. Tunaamini kwamba vituo hivi vitarahisisha upatikanaji wa huduma kwa walipa kodi wa maeneo hayo pamoja na kuongeza wigo wa kodi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbali ya mafanikio makubwa tuliyoyapata, mikakati bora katika kuendelea kuwa na matokeo chanya katika vipindi vijavyo, lakini tunapitia changamoto kadhaa wa kadha katika kutimiza wajibu wetu wa msingi kwa ukadiriaji, ukusanyaji na uhasibu wa mapato ya serikali. Changamoto hizi ni kama ifuatavyo: Taasisi za serikali kutokuwasilisha kodi ya zuio wanapofanya matumizi. Taasisi zote za serikali zinawajibika kisheria kuzuia 2% ya thamani ya bidhaa wanazonunua au 5% ya malipo kwa huduma wanazopokea. Lakini kumekuwa na uzito kwa baadhi ya taasisi za serikali kuzuia na kuwasilisha kodi hii, hali inayopelekea kuwa na madeni makubwa ya kodi pindi hafifu ya mashine za kielektroniki, yani EFD.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa na mwitikio wa matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yaani EFD. Baadhi ya wafanyabiashara kutokutoa risiti au kutoa risiti ambazo sio sahihi. Pia kuna mwitikio mdogo wa kudai risiti kwa wanunuzi wa huduma na bidhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na changamoto hizi hapo juu, Mamlaka ya Mapato Tanzania Mkoa wa Dodoma tumejidhatiti kuendelea kutoa elimu kwa walipa kodi pamoja na ushirikishwaji wa walipa kodi katika kukabiliana na sehemu kubwa ya changamoto tajwa hapo juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maadhimisho ya siku hii ya shukrani kwa mlipa kodi, napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa walipa kodi wetu na wadau wetu wengine wote kwa kushirikiana nasi kutuwezesha kufanikisha jukumu la ukusanyaji wa mapato kwa ufanisi mkubwa. Hivyo tuendelee na ushirikiano huu wa kulijenga taifa letu kwa pamoja. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania Mkoa wa Dodoma, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano unaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu ya ukusanyaji wa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dodoma. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.